Yesu ni Mwokozi, ananipenda. Alikufa msalabani kwa ajili yangu.
Kuja kukaa pamoja na Yesu usiku wa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia Mungu awabariki sana viongozi ambao umeratibu ibada hii na kutukutanisha hapa. Mungu awabariki sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Makunja Obeidi Bwire. Makunja Obeidi Bwire kwa majina yangu. Nimeokoka, ninampenda Bwana Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini ni mara yako ya kwanza tunakutana leo au ni mara ya pili, lakini ndio namna hasa tunapata kufahamiana. Kama ni mara ya kwanza, tukikutana tena itakuwa mara ya kwanza. Kama tunakutana tena mara ya pili, tunazidi kufahamiana zaidi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji wa kanisa la The Holiness and Holy Spirit Church. Kwa sasa ninachunga Sistila. Sistila iko jirani na chuo kikuu cha MUST. Ukifika chuo kikuu cha MUST au ukimaliza tu maeneo ya chuo kikuu cha MUST, kuna sehemu inaitwa Sistila, ndo ninachunga hapo kwa sasa. Amen. Ninambariki sana Yesu kwa neema hii ya huduma, lakini pia nitamani nawe pia kukualika katika huduma hii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninyi ambao mnasoma mara nyingi huwa mnafikiri tu kusoma mpate maisha bora, eh? Si ni kweli? Msome muwe madaktari, mpate kazi nzuri, muwe na maisha mazuri, halafu mstaafu, mkifa mwende mbinguni. Sawa? Ndio shauku yenu nyinyi wengi mnaosoma. Hamna shauku kubwa ya kusema kabla sijaenda mbinguni nimsimamishie Bwana ufalme hapa duniani. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Taaluma, mimi ni mhandisi umeme. Mhandisi umeme, mimi ni electrical engineer kwa taaluma. Kwa kazi ni mwalimu sasa, nafundisha Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia Mbeya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukipata neema pia siku moja ukafika MUST, unaweza ukaja kunisalimia. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Niko idara ya umeme, ukifika Chuo Kikuu cha MUST. Ninayo mafundisho mengi kwenye ukurasa wa YouTube. Ukurasa wa YouTube ukiandika tu The Holiness and Holy Spirit Church, kuna mafundisho mengi sana, unaweza ukaendelea kujifunza pamoja na mimi, au tu ukiandika tu Bishop Makunja Obeid, mafundisho yanatokea tu mengi kwa kadiri ya somo ambalo utatamani kujifunza. Tumepata neema ya kuwa na masomo mengi kwa sehemu katika YouTube, TikTok. Tuna masomo kama Mbingu Mpya na Nchi Mpya. Tuna masomo kama Kanisa la Sasa, Kanisa la Kwanza. Tuna masomo kama Ubatizo wa Roho Mtakatifu, kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, na masomo mengine mengi sana ambako huko nimepata platform ya kufundisha kwa kirefu sana. Unakuta kuna sehemu ya kwanza ya somo, ya pili, ya tatu mpaka ya saba, mpaka lile somo linakamilika. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunaweza tukajifunza kwa pamoja licha ya kujifunza leo. Shauku ya leo na theme ya leo inasema The Holy Spirit and Life Purpose for Christian. Sawa? Holy Spirit and Life Purpose for Christian. Kwa hiyo ukiangalia pale kuna vipengele kama Holy Spirit, kuna purpose, alafu kuna Christian. Tukijaribu kuinyumbua tu ile theme yetu ya usiku wa leo, tunapata hivyo vitu vitatu: Holy Spirit, tunapata purpose, alafu tunapata Christian, ambapo hizo zote ni topiki ambazo tunaweza tukazisemea. Tukajifunza Roho Mtakatifu, tukajifunza purpose kwa maana ya kusudi, alafu tukajifunza Christian. Sawa? Christian. Kwa hiyo kwa sababu ya vile ambavyo ilivyo, nitatamani niende navyo hivi vitu vyote vitatu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nisaidie tu kitu kimoja kwa sekunde chache, ufunike macho nimshukuru Mungu kifupi, ili nipate nafasi ya kuanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, fadhili zako ni za milele, uaminifu wako hata sasa umetusaidia. Unayotuwazia ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Roho Mtakatifu, ninakualika mahali hapa ufanyike halisi sana, zaidi ya jana, zaidi ya juzi, zaidi ya sekunde moja tu iliyotangulia nyuma yetu. Fanyika halisi usiku wa leo, jambo jipya la kukupa heshima na utukufu likatengenezeke siku ya leo. Jambo jipya la kukupa heshima na utukufu likatengenezeke usiku wa leo. Bwana Yesu Kristo, asiyejua lipasalo kufanya ukamjulishe leo, asiyeweza ukamwezeshe leo, aliyefungwa ukamfungue leo, aliyeudhiwa na kila namna na kila hali, leo iwe chanzo cha furaha yake, kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye hapakuwa na njia mbele yake ikatokee njia, mahali ambapo hapakuwa na wepesi ukatokeze wepesi. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ukajidhihirishe kwa jinsi ya tofauti sana na kwa jinsi ya pekee. Tumefanya mikesha mingi na tutaendelea kufanya mikesha. Hatujaanza leo na hatutaishia leo, lakini Bwana Yesu Kristo, uifanye siku ya leo bora zaidi na zaidi. Uifanye siku ya leo iwe siku ambayo tutaishi kuikumbuka katika siku ambazo tutarejea nyuma yetu na kusema nilikutana na Bwana. Leo pia iwe siku mojawapo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Fanyika halisi sana, fanyika halisi sana kwa jina la Yesu. Ninaposimama mbele ya watoto wako, Roho Mtakatifu kanitumie tu kwa ajili ya utukufu wako. Nisizidishe neno wala nisipunguze neno, lakini mapenzi yako yote yakatimie. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na tamani tuanzie kitabu cha Mwanzo 1:1 na 2. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Tutaanzia hapo kujifunza, tutapata nafasi ya kujifunza. Yesu atatusaidia. Sitatumia muda wote kufundisha, nitatumia muda kufundisha, lakini baada ya hapo pia tutaomba pamoja mimi na wewe. Amen. Kwa ninaweka msingi wa neno la Mungu ili baada ya hapa tunapoenda kufanya maombi twende kwa pamoja. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Narudia mstari wa pili.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Bwana Yesu asifiwe. Nimetangulia kusema kwenye somo letu, kwenye theme yetu ya mkesha, tuna kipengele kinasema Roho Mtakatifu, kusudi pamoja na Mkristo. Roho Mtakatifu, kusudi pamoja na Mkristo. Kwa hiyo katika kujifunza tutakuwa tunaviangazia hivi vitu kwa sehemu. Roho Mtakatifu, kusudi, alafu Mkristo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naweka msingi mwanzoni kabisa, Biblia inasema mwanzoni kabisa Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini ukitoka Mwanzo 1:1 kwenda Mwanzo 1:2 panatokea taswira fulani. Anasema ile nchi ilikuwa ukiwa, ilikuwa utupu na giza likawa limefunika kila sehemu. Wakati giza limefunika kila sehemu, Biblia inaongeza kitu, inasema Roho ya Mungu, Roho ya Mungu. Kile kipengele kinasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Nitakuwa naparejea hapa mara kadhaa wakati nafundisha. Sawa? Haisemi Roho ya Mungu ikatembea juu ya uso wa maji. Inasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Sawa? Hii dhana ambayo tunaisoma hapa kwenye Kiswahili inasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwenye Kiingereza tunasema the Spirit of the Lord was hovering over the face of the waters. Sawa? The Holy Spirit was hovering over the face of the waters. Was hovering maana yake alikuwa ameatamia. Sawa? Anasema Roho ya Mungu ikatulia. Kwenye Kiingereza inasema Roho ikahatamia. Sawa? Kutulia unaweza tu kukatoa tafsiri ukatulia usio na chochote unachokifanya. Lakini tukizungumza kuatamia kunaanza kuleta tafsiri ya kwamba kuna kitu fulani unataka kitokee. Tukizungumza kuatamia. Na nikitaka kuongeza ufafanuzi kusema kuatamia, inabidi nilete taswira ya kuku hapa au bata. Si ni kweli watu wa Mungu? Tukasema kuku anapotaga mayai hatulii juu ya mayai, anaatamia mayai. Sawa? Kwa nini tunaleta idea ya kuatamia? Kwa sababu kuna kitu hakiko sawa na kingine kinakuja kufanyika ili kile kisicho sawa kije kuwa sawa. Kwa tunapata picha ya kwamba dunia ina giza, haina umbo na maji yametapakaa kila sehemu. Ni taswira fulani hivi ya maangamizi, ni taswira fulani ya uharibifu. Kwa sababu Mwanzo 1:1 inaleta picha simple kabisa. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, alafu inaishia hapo. Lakini zile mbingu na nchi baadaye zinaonekana kama hazina umbo, hazina sura, giza liko kila sehemu, alafu maji yamesambaa kila mahali. Alafu Roho Mtakatifu akaja akaatamia. Kwa hiyo tutakuwa tuna prefer definition ya kuatamia kuliko ya kutulia. Bwana asifiwe. Kwa nini tuna prefer ya kuatamia? Kwa sababu alipoatamia kuna kitu fulani kikaja kutokea. Sasa tukimzungumza Roho Mtakatifu, kimsingi tunazungumza nafsi ya tatu ya Mungu. Sawa? Tunasema Mungu ni mmoja lakini ana nafsi tatu. Mungu ni mmoja lakini ana nafsi tatu. Sasa nafsi maana yake ni utu.
Ukisema nafsi ni utu au mtu, tukiwa tunasemea nafsi, kwa sababu kwenye Kigiriki nafsi tunasema nefesh. Sawa? Nefesh. Alafu kwenye Kiyunani nafsi ni psyche. Maneno mawili ya nefesh na psyche yanamaanisha utu au mtu. Kwa hiyo tukiwa tunasema Mungu ni mmoja lakini ana nafsi tatu. Kwa maana ya hii tunakuja kusema Mungu ni mmoja lakini anaweza akajifunua katika utu wa namna tatu. Namna ya kwanza anaweza akajifunua kama Baba. Namna ya pili kama Neno. Namna ya tatu kama Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naweka definition ya Roho Mtakatifu kwamba tukizungumza Roho Mtakatifu tunamzungumza Mungu nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu. Na mara kadhaa huwa nikifundisha hapa, huwa nawafundisha watu wa Mungu, nawaambia Biblia inasema Mwanzo 1:26. Inasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Na tumfanye mtu. Mungu akasema ni umoja. Na tumfanye mtu ni wingi. Kwa mfano wetu ni wingi. Kwa sura yetu ni wingi. Kwa panatangulia kusema Mungu akasema na tumfanye mtu. Hiyo ndio inatupa picha kusema Mungu ni mmoja. Kila wakati anaposema tunamtambua kama mmoja. Haisemi miungu wakasema, inasema Mungu akasema na tumfanye mtu. Tumfanye fanyeje? Anasema kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Niko Mwanzo 1:26. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ndivyo sasa huwa tunasema tukishataja maneno ya wingi wakati tunasoma kabisa shule za msingi tu, tukawa tunasema wingi unaanzia mbili na kuendelea. Kwa tukasema kama anasema Mungu akasema na tumfanye mtu, maana yake alikuwepo mmoja anasema na wengine. Akasema na tumfanye mtu. Kwa hiyo katika zoezi la ufanyaji walikuwepo zaidi ya mmoja. Kuwepo zaidi ya mmoja. Sasa huyu mmoja anakuja, alikuwa ndiye hasa mratibu wa kusema sasa tufanye kitu gani. Anawashirikisha hawa wengine. Sasa hao wengine tunawakuta kwa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8. Anasema kisha wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Anasema na watatu hawa ni umoja. Jina la Bwana libarikiwe. Ni nini hasa kinatuleta kuja kusema Mungu ni mmoja, ana nafsi tatu? Wala tusemi nafsi mbili, wala nafsi nne, wala sita, wala saba. Tunakuja kuangukia tatu kwa sababu Biblia inatufundisha ya kwamba wako watatu wanaoshuhudia mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Alafu wale watatu ni umoja. Watatu sio watatu, watatu ni umoja. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanafahamu parachichi? Asante Yesu. Wangapi wanafahamu yai? Ukiliangalia lile yai kuna ganda la nje pale. Ukilitoa lile ganda la nje unakuta kile kiini cheupe. Ukitoa kile kiini cheupe unakuta kile kiini cha njano. Sawa? Tukiwa nalo moja hatusemi ni mayai, tunasema ni yai. Lakini lile yai linatengenezwa na vitu vitatu: lile ganda la nje, ile lea nyeupe, alafu na ile lea ya njano. Kadhalika parachichi, nimesema parachichi, kuna ganda la juu, kuna ile nyama yenyewe ya parachichi pale, alafu kuna mbegu pale katikati. Sawa? Ile ndio tunasema Utatu Mtakatifu. Kwa maana kwamba tukitaja tunataja yai, lakini inatengenezwa na vitu vitatu. Tukitaja tunataja parachichi, lakini inatengenezwa na vitu vitatu. Sawa? Wakati anasema Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alikuwa na tafsiri ya kusema tufanye mtu mmoja anapotokea awe na nafsi tatu. Bwana asifiwe. Wasije wakatokea watatu. Kama wanatokea watatu basi wanasema ni watu watatu. Lakini atokee mtu mmoja ambaye ana nafsi tatu. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 23. Sawa? Anasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, muhifadhiwe mpaka kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sawa? Bwana asifiwe. Wakati tunajaribu kusema, Mungu akawa anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ile taswira tumesema Mungu ni mmoja, ana nafsi tatu. Nafsi yake ya kwanza anaitwa Baba, nafsi yake ya pili anaitwa Neno, nafsi yake ya tatu anaitwa Roho Mtakatifu. Hapo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura 5 mstari wa 8. Wakati huo sasa tukiwa hapo ndipo tunakuja kupata picha halisi ya yule Mungu alikuwa anazungumza Mwanzo 1:26. Alikuwa anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Maana alikuwepo Baba, alikuwepo Neno, alikuwepo Roho Mtakatifu. Kwa ukisikia mfano wa Mungu, maana tunasema mmoja ambaye ana nafsi tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Alipokuwa anasema na tufanye mmoja kwa mfano wetu, akafanywa mtu mmoja ambaye ana roho, ana nafsi na ana mwili. Kwa mimi ni mtu, wewe ni mtu. Wewe una roho, una nafsi, una mwili. Na kimsingi mtu ni nani hasa? Mtu ni roho. Sawa? Ninyi mnaosoma madaktari mtaelewa vizuri zaidi, tofauti na sisi tuliosoma umeme. Sawa? Kwa sababu nyinyi mna experience mara nyingi watu wakiwa wanatoka. Si mnaelewa? Mkiwa hospitali nyinyi mnajua kabisa huyu jamaa sasa hivi amefanya nini? Ametoka sasa hivi. Sawa? Na tuna lugha nzuri tunasema ametushinda, eh? Angalau kumsaidia yule ambaye mwenye mtu aliyemleta yule. Sije tukamdiscourage sana, tunasema ametushinda. Sio wanasema hivyo madaktari? Sio? Au wanasema amekufa. Mwingine ukimwambia ndugu yako amekufa na yeye anakufa, si mnajua? Sasa usije ukaua akafa mmoja ukaua na mwingine. Sasa unatengeneza mazingira afe yule yule aliyekufa, si kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Tukisema fulani amekufa, maana yake ni nini? Roho yake imeondoka. Sawa? Lugha tu rahisi. Kufa maana yake ni nini? Kufa maana yake ni kutengana baina ya roho na nini? Na mwili. Roho inapotoka, tukisema ametutoka, tukienda kuangalia mwili ni ule ule. Sawa? Yule jamaa tulikuwa tunakaa naye darasani, mwili wake ni ule ule. Lakini sasa roho yake imefanya nini? Imetoka. Alafu tunaanza kubadilisha jina, tunasema mwili wa nani? Wa marehemu. Marehemu nani? Marehemu ni yule jamaa aliyetoka sasa hivi. Huu uliobaki hapa ni mwili wake. Kwa kimsingi tukisema mtu tunasema roho. Na tukisema Mungu tunasema roho. Yohana 4:24 anasema Mungu ni roho. Sawa sawa? Mungu ni roho. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini? Na kweli. Kwa hiyo tukisema Mungu ni nani? Hatusemi Mungu ni Mungu. Nyinyi mnakumbuka. Sawa? Walituzuia kudefine kwamba what is biology, biology is biology. Walitukataza hivyo zamani wakati tunasoma. Tulikuwa wanatufundisha kwamba tunasema biology is a branch of science which deals with what, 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 what. Mnakumbuka? Kwa hatuwezi kusema Mungu ni nani? Ni Mungu. Tunasema Mungu ni roho. Kwa kama Mungu ni roho, naye akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, manake tufanye roho pia. Kama sisi ni roho, manake tufanye roho. Bwana asifiwe. Kama Mungu aliyezifanya mbingu na nchi anajitambulisha, anasema mimi ni roho, nifanye mtu kwa mfano wangu, manake nifanye roho pia. Roho ambayo kila wakati ikijitokeza Inaweza kujiexpress kwa namna tatu: Baba, Neno na Roho Mtakatifu. Kila wakati akitokea anaweza akajiexpress kwa namna tatu: roho, nafsi na mwili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo tunapata dhana halisi ya pale tunapoanza kumtafuta Roho Mtakatifu. Ni nani? Ni Mungu nafsi ya tatu. Kama ni Mungu nafsi ya tatu, maana yake tumesema nafsi ni mtu, nefesh or psyche. Kama nafsi ni mtu au nafsi ni utu, maana yake tunaongeza definition, tunaongeza ufafanuzi wa kusema Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika uungu. Bwana asifiwe. Naenda polepole. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu au Mungu nafsi ya tatu. Nafsi maana yake ni nini? Nafsi maana yake ni mtu. Kwa tunasema je, tunaweza tukaelezaje sasa? Tunaweza tukaeleza hivi, Roho Mtakatifu ni mtu wa tatu katika uungu. Mtu wa kwanza anaitwa Baba, mtu wa pili anaitwa Neno, mtu wa tatu anaitwa Roho Mtakatifu. Sio sawa? Yule Neno ndo tumekuja naye sasa. Wengine kuna wakati tunasema Yesu. Sawa? Baadaye tunasema Mwana. Si ndio hivyo eh? Anakuja kutambulika kama mwana kwa sababu baada ya kuja kuzaliwa duniani, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Lakini kabla alikuwa anaitwa Neno na baada anaitwa Neno. Bwana asifiwe. Hapo mwanzo kulikuwako Neno, na Neno alikuwako kwa Mungu, na Neno alikuwa Mungu. Yohana 1:1. Asemi hapo mwanzo kulikuwako mwana, wala hasemi hapo mwanzo kulikuwako Yesu. Anapata jina la Yesu wakati anazaliwa na Bikira Mariamu. Utachukua mimba, utazaa mtoto, utamwita jina lake Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Roho Mtakatifu tunapoanza kwenda naye, tunaanza kumfahamu. Watu wa Mungu, usipofahamu kitu kwa uzuri, hauwezi kwenda nacho kwa uzuri. Si sawa? Bwana asifiwe. Huwezi kwenda na Roho Mtakatifu vizuri kama hujamfahamu vizuri. Hauwezi, kwa sababu tusipojifunza vizuri Roho Mtakatifu, kuna mtu ambaye tuna scope, tunaanza kusema ushirika na Roho Mtakatifu. Unakumbuka eh? Paulo alikuwa anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unakumbuka watu tunafanya ibada alafu baada ya ibada tunasema tuna share grace, unakumbuka? Sawa? Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Hivyo, yani mtu anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, hajui neema ni kitu gani. Na upendo wa Mungu hajui upendo ni kitu gani. Na ushirika wa Roho Mtakatifu hajui ushirika ni nini, hajui Roho Mtakatifu ni nani. Kwa mwisho wa siku vile vitu vinakuwa ni protocol, ni liturujia. Vitu visipofahamika vinafanyika kama kawaida, na vikifanyika kama kawaida havina matokeo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maombi yasipofahamika yanafanyika kama kawaida. Mkesha usipofahamika unafanyika kama kawaida. Na ukifanyika kama kawaida utafanya mikesha yote kwenye maisha yako, hautaona matokeo. Utafunga siku zote, hautapata matokeo. Kwa nini? Unafanya kama kawaida, ni liturujia, ni utaratibu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu asipofahamika kwenye maisha ya mtu hawezi kuishi naye vizuri. Na usipoweza kuishi vizuri na Roho Mtakatifu, zile ambayo nasema nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu na giza. Usipoweza kuishi vizuri na Roho Mtakatifu, maana yake ukiwa kwenye maisha yako ni jambo la kawaida. Utupu ni jambo la kawaida. Sawa? Giza ni jambo la kawaida.
Tunaweza tukaanza kufafanua ukiwa maana yake ni nini, utupu maana yake ni nini? Sawa? Utupu maana yake kitu kiko empty, hakuna kitu. Yaani wewe ni mtu unatembea, lakini ndani yako hauna chochote. Sawa? Unaweza ukawa daktari, ukawa na PhD, unaweza ukawa na taaluma katika akili, lakini nikisema ndani simaanishi kwenye akili, ndani kwenye moyo. Unaweza ukawa usiwe na chochote ndani, ukawa unasali, unaenda kanisani, lakini ndani